Hello, hello ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ukiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba tuendelee katika mwendelezo wa episodi ya 15. Najua kuna vingi utajifunza kupitia hii simulizi, najua kuna vingi vitakwenda kuinua kiwango chako cha imani. Hebu niwekee comment kwa kila episode ambayo utakuwa unaisikiliza, na mwishoni kuna mambo makubwa ambayo utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi ya My Life. Naomba ungana nami katika mwendelezo wa episodi ya 15. Niliweza kumwelezea kakaangu mazingira ya kule. Kakaangu alinitia moyo akaniambia, mdogo wangu usijali, mimi nipo, tutakaa hapa na Mungu atakusaidia, utapata kazi sehemu nyingine. Na mimi nikamwambia kakaangu, na mimi ndio hicho ndio shauku yangu, nipate kazi sehemu nyingine ili niweze kujikimu na maisha. Niliweza kumweleza mambo mengi ambayo yalitokea, nikamwambia tulikuja na vijana watatu na wenzangu wamepeleka sehemu yao, na mimi sijajua mazingira mpaka sasa hivi watakuwa wanaishi katika mazingira gani. Basi siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye kakaangu alipambana na niliweza kupata kazi ya ulinzi katika kampuni moja iliyopo Kariakoo. Hiyo kampuni ilikuwa ni kampuni ya ulinzi. Niliweza kuanza kazi na nilipangiwa lindo langu maeneo ya Kijitonyama. Basi mimi nikapelekwa kwenye nyumba moja, ilikuwa ina ghorofa moja, nikaambiwa nitakuwa nalinda hii nyumba, ni ya mtu fulani mkubwa ambaye ni maarufu hapa Tanzania. Basi mimi nilifurahi kupata kazi na kiwango cha mshahara ambao nilipangiwa ilikuwa ni shilingi 30,000. Niliona kwangu ni kama ndoto. Niliona kutoka kwenye kiwango cha shilingi 7,000 kwa mwezi mpaka kupata mshahara wa shilingi 30,000. Basi niliona kwamba maisha yangu yatakwenda kubadilika kupitia hicho kiwango cha mshahara. Nami nilisema moyoni mwangu nitafanya kazi kwa bidii ili kujikimu maisha yangu, ili kuweza kufikia zile ndoto zangu. Basi siku zilizidi kusonga mbele na nilianza kazi katika maeneo ya Kijitonyama, na siku moja nikiwa katika lindo langu alikuja mzee ambaye naishiria ndio mwenye hiyo nyumba. Sio mzee, ni kijana tu ambaye naishiria ndio mwenye hiyo nyumba, lakini alikuwa niliambiwa kwamba ni mtu mkubwa, ni maarufu. Basi alipofika pale aliniita akaniambia, kijana, habari yako? Nikamwambia nzuri. Akaniambia unaitwa nani? Nikajitambulisha jina. Akaniambia basi fanya kazi kwa bidii. Aliweza kutoa shilingi 10,000. Alikuwa na mwanamke. Akaniambia hebu naomba unichukulie soda hapo dukani. Nilienda nikawachukulia soda nikawapelekea. Basi wao wakaendelea kunywa soda pale, na nilipomrudishia change akaniambia, bwana, hiyo change kaa nayo. Kwa kiukweli nilifurahi sana kupata ile change kwa sababu ni hela kwangu, ilikuwa ni hela nyingi sana. Basi waliendelea kupiga story pale na baadaye akamaliza kupiga story wakasema wao wanaondoka. Ndugu msikilizaji wa hii simulizi, naomba tuendelee katika mwendelezo wa episodi ya 16.